Naitwa Miraji Fundi, kocha wa Baobab Queens ya mkoani hapa Dodoma, timu inayoshiriki ligi kuu kwa wanawake. Mchezo wetu wa leo na Fountain Gate ya chini ya umri wa miaka 15 umeisha vizuri, mchezo ulikuwa mzuri na matokeo sisi tumepoteza kwa goli nyingi tuseme, maana ukisema goli 6-2 ni goli nyingi, lakini kwenye mechi hii kwangu mimi kuna kitu nimepata. Kuna kitu nimepata ambacho pia kitakuwa mwongozo katika kwenda kuwafundisha vijana wangu kabla ya ligi ya kuu ya wanawake haijaanza, basi ili tuweze kufanya vizuri. Okay, ni kweli tumefungwa kwa wastani karibu magoli 4 zikiwa zimebaki dakika 10 mpira kuisha. Na hii imetokana na wenzetu waliingia kwa press kubwa, kusoma udhaifu wa watoto wa kike na wakacheza haraka haraka na kuweza kupata hayo magoli ambayo yamewatoa nje kabisa ya mchezo. Lakini vile vile kwa sababu nimechezesha pia na wachezaji wengi na sasa hivi ni kipindi cha kuangalia kikosi kabla ligi kuu haijaanza. Kwa hiyo mabadiliko mengi pia yalileta udhaifu kwenye timu yetu. Lakini yote ni yote kwamba mechi ya leo imetupa fundisho ili tuweze kufanya vizuri katika mechi zinazokuja. Mimi nasema kwamba kwanza timu inaundwa, na moja kuunda timu ni kama hivi sasa tunajaribu kucheza mechi mbalimbali ambazo pia zitatupa dira ya wapi tunakwenda, kwa sababu tumefanya mabadiliko kidogo ya wachezaji wawili watatu, lakini timu yangu naamini mwaka huu itafanya vizuri kuliko mwaka uliopita. Na naomba sapoti tu ya wakazi wa Dodoma waweze kuisaidia pale kwenye mapungufu, kwa mfano vifaa, chakula, posho. Kama kuna mdau yoyote ataweza kujitokeza na ajitokeze ili kuifanya timu ya mkoa wa Dodoma izidi kuwepo katika mkoa wa Dodoma na timu za ligi kuu ziweze kuja kufika hapa kucheza na kuleta manufaa mbalimbali kupitia hili soka. La kwanza ni sifu kituo. Kituo kwa kweli kinaonyesha kiko vizuri na kweli kina malengo ya kuendeleza watoto waweze kufika mbali, na kadri siku zitakapokwenda na Mungu akiwasimamia kama matarajio yao yanavyokwenda, basi tutatoa vipaji vingi kupitia hapa Fountain Gate kwa faida la taifa letu baadaye. La kwanza labda niseme tu kwa hapa kituo kwamba wazazi wenye watoto wa kike wawatoe watoto wao waweze kucheza, kwa sababu ni kituo ambacho kwa kweli kina malengo mazuri kwa watoto wao. Wawatoe ili waweze kupata taifa liweze kupata watoto ambao itakuwa faida kwa kesho. Lakini kwa wadau kwa ujumla, mimi nasema tu kwamba wazazi waruhusu watoto wao wacheze mpira, kwa sababu mpira mbele una faida yake. Mimi nimefundisha mpira huu wa wanawake toka mwaka 94 na hivi sasa nazungumza na wachezaji 6 wako nchi za nje ambao wazazi wao sasa wanapata faida kutokana na kule kuwepo kwao nje, maana walikwenda ni muda mrefu toka niko timu ya Sayari. Sasa hivi wana majumba, wengine mpaka wamefikia majumba ya magorofa hapa hapa nchini kwetu. Kwa hiyo huu mpira sio uhuni, huu mpira ni moja kutafuta njia ya maisha kwa mtoto kwenye kipaji chake. Kwa hiyo wazazi wawaruhusu ili watoto waweze kuonyesha vipaji vyao na Mungu akiwasimamia ili wafike mbele na kuitangaza taifa letu vizuri.